Ndoto ya ajabu sana, akawa anatafuta atakayetoa tafsiri yake, lakini hakupatikana. Aliwaita waganga na wachawi, wasihiri na Wakaldayo, lakini kwa hao wote hakupatikana hata mmoja atakayetoa tafsiri ya ndoto ile. Nebukadreza aliota ndoto ya ajabu sana, akawa anatafuta atakayetoa tafsiri yake, lakini hakupatikana. Aliwaita waganga na wachawi, wasihiri na Wakaldayo, lakini kwa hao wote hakupatikana hata mmoja atakayetoa tafsiri ya ndoto ile. Kumbe Mungu alikuwa na mpango wake, alikuwa amemuweka wakfu mtumishi wake Danieli, akatoa tafsiri ya ndoto ya mfalme, kukajulikana Babeli kote kwamba Mungu wa Danieli ndiye Mungu wa kweli, astahiliye kuabudiwa. Mfalme na watu wote wakamwabudu Mungu wa Danieli. Kumbe Mungu alikuwa na mpango wake, alikuwa amemuweka wakfu mtumishi wake Danieli, akatoa tafsiri ya ndoto ya mfalme, kukajulikana Babeli kote kwamba Mungu wa Danieli ndiye Mungu wa kweli, astahiliye kuabudiwa. Mfalme na watu wote wakamwabudu Mungu wa Danieli. Maarifa ya Mungu hayalinganishwi na ya binadamu. Anajua yaliyofichika, hata yaliyo kwenye fikra zetu. Anajua ya hivi sasa, hata yale yatakayokuja mbele, yote anayafahamu. Anajua siri zote, hakuna jambo lililofichika. Hakuna jambo takalomdanganya Mungu. Maarifa ya Mungu hayalinganishwi na ya binadamu. Anajua yalofichika, hata yaliyo kwenye fikra zetu. Anajua ya hivi sasa, hata yale yatakayokuja mbele, yote anayafahamu. Anajua siri zote, hakuna jambo lililofichika. Hakuna jambo takalomdanganya Mungu. Kumbe Mungu alikuwa na mpango wake, alikuwa amemuweka wakfu mtumishi wake Danieli, akatoa tafsiri ya ndoto ya mfalme, kukajulikana Babeli kote kwamba Mungu wa Danieli ndiye Mungu wa kweli, astahiliye kuabudiwa. Mfalme na watu wote wakamwabudu Mungu wa Danieli. Kumbe Mungu alikuwa na mpango wake, alikuwa amemuweka wakfu mtumishi wake Danieli, akatoa tafsiri ya ndoto ya mfalme, kukajulikana Babeli kote kwamba Mungu wa Danieli ndiye Mungu wa kweli, astahiliye kuabudiwa. Mfalme na watu wote wakamwabudu Mungu wa Danieli. Kumbe Mungu alikuwa na mpango wake, alikuwa amemuweka wakfu mtumishi wake Danieli, akatoa tafsiri ya ndoto ya mfalme, kukajulikana Babeli kote kwamba Mungu wa Danieli ndiye Mungu wa kweli, astahiliye kuabudiwa. Mfalme na watu wote wakamwabudu Mungu wa Danieli. Kumbe Mungu Mpango wake, alikuwa amemuweka wakfu mtumishi wake Danieli, akatoa tafsiri ya ndoto ya mfalme